Hey guys, we ongoja kidogo, ongoja kidogo baba, tafadhali. Ladies and gentlemen, sikizeni hapa. Hii ni part 2 ya wasichana wa Gulf. Hii ni part 2 ya wasichana wa security wenye wako wapi? Wenye wako Qatar. Na waongelesha nyinyi. Na waongelesha. Haya. Kama mnajua hii mtaa vizuri, mnajua vizuri niko wapi. Mnajua vizuri watu wenye mko hapa. Wasichana wa hii mtaa, security wa hii mtaa, mnajua wale watu mnaishi hii mtaa, mnajua niko wapi. Let me tell you. Kwa wale watu ambao mnafanya kazi za nyumba ama mnafanya hizi kazi Saudia wapi, Bahrain, hizo countries zingine zote, na mmekuwa na mpango wa kukuja wapi? Na mmekuwa na mpango wa kukuja Qatar kufanya kazi ya security. Kazi ya security, wacha niwaambie, kwa wale wasichana wenye wako na kilo mingi ndio wanatakikana. Manake wasichana wazito wanaonekananga vizuri sana wakiwa kwa post na wako na demand sana. Lakini wasichana wa Kenya wamechoma picha huku wamekunia sahani, my friend. Yaani mpaka hata msichana Mkenya akiona hivi anaona tu ni kama takataka. Let me tell you, maisha ya hapa Qatar kwa wasichana wale wanapenda starehe, raha, anasa ni tamu sana. Vilabu ziko hapa Qatar, wacha nikuambie, ziko na ladies night, my friend. Kuna zenye zinaingianga Tuesday ladies night, kuna za Wednesday, kuna za Thursday, kuna za Friday, kuna mpaka za Sunday na Saturday, my friend. Na wacha niwaambie, pombe kwa wasichana inakuanga bure. Unaingia kwa kilabu unakunywa pombe, kazi yako tu ni kuitisha pale cocktail mazee, unakunywa mpaka we mwenyewe unalewa vizuri. Sasa wasichana wakiingia kwa vilabu wanaendanga kwa counter pale, wanatulia pale. Wanaume wenye wanakuja kutafuta wanawake kununua sex wanakuja pale kwa kilabu pale kwa makaunta, my friend. Sijui kama mnanipata. I hope mnanipata vizuri. Wanakuja wanaongelesha msichana, anaingia box, wanamuitishia hata kama ni wine hivi. Unajua wasichana wapendi hizi mapombe kalikali, wanapenda vitu soft soft. Sasa hawa majamaa wakishawaingiza box, unaona? Hawa majamaa wakishawaingiza box, hawa mademu sasa wanafanya nini? Wanaenda wanakulwa. Wakishaenda kukulwa, my friend, ayayayayaya, wasichana wanajisahau. Kuna msichana juzi nimesikia akiuliza, yeye anashangaa, yeye ako nje anapatanga pesa, lakini hizi pesa zake by the time anaenda kuziguza zinakuanga zishaisha, hesabu haziingiani, anabakingi na 30 bob sijui 40 bob ya credit. Kwani hawa wasichana wanakuanga kwa klabu kila saa, wanatoa pesa wapi? Let me tell you, wasichana hapa wanajiuza. Na wacha nikuambie, hii pesa iko na nguvu, hii pesa iko na nguvu. Msichana mwenye analipwa 500 ama 300 mazee, kulala na mwanaume usiku mzima ama masaa mawili matatu, aiwa bwana, huyu msichana kama utamfikia aje? Eh? Msichana anatombesha wanaume hii mtaa, anatombesha wanaume, anawatombesha proper. Mtu kama huyo mtafikia, mtatoshana aje? Eh? Mkienda hata kwa mall mkiwasalimia wapi, wataki, wanaona ni kama takataka. Na sasa hiyo mtu ni malaya anafanya umalaya huku. What is that? Na wale wasichana ambao mko kwa kazi za nyumba na waombea sana, mfanye kazi. Hao maboy, wanaume security wenye wanadharauliwa hawa ndio wanaume wa maana. Hawa wanaume wa security hao wengi ni ngumu sana ukute wanaume kama hawa kwa clubs. Ni vigumu sana. Watu wenye hawana focus kwa maisha wa Nigeria wengi hapa wanafanya kazi za wash wash. My friend, let me tell you, ndio wanatumia wasichana wetu vibaya. Kuna Mnigeria hapa wanapata mshahara wanaenda na kunywa yote. Eh? Sababu tu ya sex. Nyinyi wenye mnafanya kazi mzuri, Mungu awabariki. Na Mungu haizi waachilia. Wacha wale wenye wanajiuza waendelee kujiuza. Sasa hiyo wamechoma picha. Sasa hii hakuna kukuja Qatar. Sasa hii agent mwenye analeta wasichana huku lazima a make sure ameandamana nao wasichana mpaka Qatar, au make sure amewafikisha vizuri, lakini si ati ile ati unawekwa kwa ndege ati uende kama before. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Wamechoma, wamechoma wasichana, wamechoma wasichana wa Kenya, wamechoma picha. Saa hii wasichana wa Kenya saa hii ni nonsense, wanaonwa ni kama mafi, si watu tena. Ladies and gentlemen, na waongelesha nyinyi wasichana, nyinyi mtulie hapa. Hawa ma security wenye mnadharau hawa, muwapende wale wasichana wazuri, hawa ma security mujuane.
Hawa wanaume wana roho mzuri sana. Mujuane. Siku moja mtakuja kuenda nyumbani na mtaanza maisha na hawa watu, na hawa watu ndio wanajua ugumu wa maisha ya huku. My friend, I am telling you. I am telling you. Wale watu wanaendelea kutafuta ukimwi waendelee kutafuta. Wacha waendelee. Your days are numbered. Saa hii wacha nikuambia makemboi wenye mmekuwa mkiongelelea vibaya, saa hii ni watu wa maana sana. In fact, serikali hapa hata na polisi wanatambua makemboi sana. Saa hii hata kemboi saa hii mwenye amekemboi akichoka na hapa amue kwenda police station. Unajua kemboi lazima aende police station ndio adipotiwe kwa sababu hana papers. Ukienda kwa nini, kwa the only problem yenye kemboi wanapitianga, hawezi enda out, hawezi enda club kwa sababu hawana papers. Kwa sababu kama huna papers ni kumaanisha huna ehtras, na kama huna ehtras mazee, huwezi enda kwa supermarket. Hizi mall kubwa kubwa huwezi enda kwa sababu unaitishwa ehtras ya kuonyesha kwamba uko COVID tested, yani uko sawa, uko COVID free. Sasa hao wasichana wanapitia magumu sana, hao wasichana wanapitia magumu sana, wanaishi maisha ya upweke. That's why hata wakienda police station wakitaka kwenda nyumbani wanafukuzwa, wanaambiwa kwenda, toka hapa kumbafu, tokeni hapa jinga hii, kwenda kabisa. Kwa sababu kemboi kama hajakosea mtu hakuna mtu anashughulika. Hata kwa barabara siku hizi hata polisi washughuliki na wao. The only kemboi mwenye serikali iko na shida na yeye ni wale makemboi wa hizi, wale wa makemboi wanafanya tabia mbaya. Labda unaishi mahali na matenant wanakuripoti kwa polisi, polisi wanakuja wanakufanya nini, wanakushika. Lakini kama huna maneno na mtu manzee, hakuna mtu anaweza kukushika. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Kwa wale ambao mnafanya kazi yenu vizuri, tafadhali endeleeni kufanya kazi yenu vizuri. Hatujui hii mambo ya blockade sijui itafika wapi, lakini to be honest mazee, ayayayaya, ama demu wetu wamechoma, ama demu wamechoma, hey, wamechoma picha. Anyway, thank you guys, nawapenda sana. Thank you, thank you. Hii ilikuwa part 2 ya ile story nimeongelelea. Yes, boy child walikuwa wameleta shida, wanasema nawaingilia sana, siongelelei wasichana. Sasa habari ndio hiyo. Sasa wakatai tuone sasa. Wacha wakatai tuone. Thank you guys. Mungu awabariki. Mwah.
Hey, yeah.